Kule mkatuwakilisha. Mnatuchaguaga mtu mmoja au wawili kwenda kuhakikisha wanaenda kuwasemea wananchi. Na ndio maana sisi na mimi nimekuja hapa kuwasikiliza, niende nikayaseme yale ambayo labda hayajasemwa na wengine, si ndio? Ndio maana nimekuja kuwasikiliza. Changamoto zenu ni zipi, nizichukue niende nikazifanyie kazi. Uongo kweli? Ndiyo maana ya uwakilishi. Mwakilishi ni kumfuata mwananchi na kuongea naye na kumsikiliza. Nikiwa huko siwezi kujua wewe shida yako ni ipi. Lazima nije nisikie shida yako ni ipi, niende nikaifanyie kazi. Lakini nitakapobaki huko nitajuaje? Ndio maana nimekuja niwasikilize, niende nikafanyie kazi changamoto zenu. Siwezi kurudi hapa nikawaambia serikali yenu imefanya hivi, imefanya hivi, huko tu bila kuja kukusikiliza wewe ukanipa lingine nikaipeleka serikalini. Niko hapa kwa ajili yenu. Niko hapa kuwasikiliza baba zangu. Nitarudi siku nyingine kuongea na nyinyi, mtaniuliza changamoto zetu hujazifikisha, si ndio? Naomba nipokee changamoto zenu. Maji pale nimesikia maji, Mheshimiwa diwani naye amesema maji, si ndio? Lakini mmewekewa hapa clip mkasikia. Mimi nimekuwa ni mtetezi mzuri kuhakikisha mnapata. Tumekuja tumejiamini 100% kwamba mama akipewa kazi anaweza. Ndio maana nimewaambia, nimewaletea salamu za Mama Samia ni pamoja na hizo wakina mama wenzangu. Na hii mikopo sio ya akina mama tu, pia kuna mikopo ya kaka zetu, watoto wetu, maafisa usafirishaji ambao ni bodaboda. Hilo ndo mmelizoea hilo jina, si ndio? Maafisa usafirishaji, hilo jina Mama Samia aliwapa. Kwa hiyo sisi huku kwetu tunazoea kuwaita mabodaboda. Mabodaboda nao wana mikopo yao. Baada ya hapo watapewa utaratibu, wataenda kukopeshwa na wao. Piga makofi kwa Mama Samia. CCM oye! Ndio maana serikali ya Mama Samia imeamua kumgusa kila mwananchi. Changamoto nilizozisikia hapa, changamoto ya kwanza amesema madawa. Madawa ni changamoto kubwa, hata sisi wabunge wenu tunalipigia kelele sana hilo, na ndio maana mama yupo kazini kuhakikisha madawa yanafika kila sehemu. Asingeweza kuleta madawa kwa sehemu zote kwa sababu vituo vya afya vilikuwa havijajengwa, zahanati zilikuwa hazijajengwa. Ameanza ujenzi wa zahanati na vituo vya afya, vinapokamilika aweke madawa. Sasa hivi kero yetu ni madawa, na ndilo tunapigania kuhakikisha madawa yanapatikana kila sehemu. Sasa hivi hospitali, vituo vya afya vinapatikana kwa ukaribu. Kwa madawa mwanzo yalikuwa yanapatikana mpaka uende hospitali kubwa, si ndio? Baada ya sasa tumejenga vituo vya afya. Nikisema Mama Samia oye, namaanisha nini? Namaanisha haya aliyoyaongea Mheshimiwa Diwani. Mmemsikia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mmesikia pesa zilizoletwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Mmesikia kazi zilizofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan. Ni chache au ni nyingi? Ni nyingi. Si mmesikia wenyewe? Ametuletea zaidi ya bilioni ngapi? 2 ambazo Mheshimiwa Diwani amezitaja hapa. Ametaja pesa zimekuja kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Ametaja pesa zimekuja kwa ajili ya ujenzi wa zahanati.
Mwanamke yeyote ndani ya dunia hii lazima amtii mume wake na amheshimu. Hapo vipi? Lazima amtii mume wake na kumheshimu. Hapo vipi? Lakini anapotekeleza majukumu yake lazima mwanamume ampende. Wanaume oye! 25 tuna jambo letu. Wanawake tujipange vizuri kutii waume zetu na tuwatii watoto wetu.
Na tuwaheshimu. Hiyo ndio sifa kubwa ya mwanamke wa Nyansurura, mwanamke wa Serengeti, mwanamke wa Mara, na ni maadili na utaratibu wa Mwafrika. CCM oye! Tukiwatii waume zetu, tukawaheshimu vijana wetu 25, unamwambia mme wangu kipenzi. Nyerere alikuja tukawaunga, akaja Mwinyi tukawaunga, akaja Mkapa tukawaunga, akaja Jakaya tukawaunga, akaja Magufuli tumewaunga. Safari hii mme wangu kipenzi, mbona nakupenda sana, ninakuheshimu, ninakutii, naomba unipeleke kwa Mama Samia. Jamani, wanaume mtakataa? Mtakataa? Hamtakataa, kwa sababu mke akikutii, akikuheshimu, hata almasi ulioficha utampa. Hapo vipi? CCM oye! Nyansurura tunawapenda.
Tutajie kata hii imeshapokea pesa kiasi gani kutoka serikali kuu, ili uweze wakati unaongea ujue na Mama Samia na sisi anatufahamu. Kwenye halmashauri hii ni ya miaka miwili. Haya nitakayosema 23 haimo, ni ya 21 22. Halmashauri yetu iliwahi kuleta hapa shilingi milioni 13. Serikali kuu heri iliyotoka kwa Mama Samia ni shilingi bilioni 1 milioni 755,900, bilioni 1. Lakini mfuko wa jimbo kwa nguvu za mheshimiwa mbunge na mfuko wake wa jimbo amewahi kuchangia kwenye kata hii shilingi milioni 5,078,000. Lakini kwa jitihada zangu kama diwani kutafuta tafuta wafadhili na nini, na mimi nilishachangia kwenye maendeleo ya kata hii karibu shilingi 300,000, milioni 3,900,000. Lakini tuna serikali kuu na wananchi wamewahi kuchangia kwa nguvu za wananchi, serikali kuu ikamalizia shilingi milioni 58. Lakini tulipata wahisani ambao walichangia shughuli za maendeleo kwa shilingi milioni 122. Mheshimiwa Mbunge, hiyo ni kazi iliyofanyika ndani ya miaka miwili ambayo jumla yake ni shilingi bilioni 2 milioni 272 na laki 368 elfu kwa muda wa miaka miwili.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.